Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, asante kwa Jumatano nyingine, asante kwa nafasi nyingine uliotupa ya kuja nyumbani mwako Bwana. Hatuichukulii kwamba ni nafasi ya kawaida, hatuichukulii kwamba ni Jumatano kama nyingine. Tunajua ni Jumatano mpya kabisa uliotupa. Ile kwamba umekubali kutukaribisha uweponi mwako kwa namna hii Bwana. We see ourselves so privileged, e Bwana. Tunaona ni upendeleo mkubwa na tunaliadhimisha jina lako na tunalibariki. Ni maombi yetu e Bwana. Jioni ya leo, yale maswali ambayo tumekuwa tukijiuliza kwa muda mrefu, yale maeneo ambayo tumekaa kwa muda mrefu pasipo kupata majibu, Baba, tunatamani jioni ya leo ukatujibu. Jioni ya leo ukatupe majibu na yakawe marahisi sana e Bwana, kwa namna ambavyo kila mmoja anayetusikiliza e Bwana apate kuelewa. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kuwa sisi sio chochote pasipo wewe. We appreciate your presence mahali hapa. Roho Mtakatifu, karibu ukawe mwalimu na sisi wote tukawe wanafunzi, tukajifunze zile siri za rohoni. Na Bwana Mungu, tunajua ya leo unaenda kubadilisha maisha yetu kabisa. Unaenda kuanzisha historia mpya kwenye maisha yetu. Unaenda kutuvusha kwenye vile vikwazo ambavyo kwa siku nyingi tumetamani kuvuka na tukashindwa. Baba, tunajua Jumatano ya leo unaenda kutuvusha. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi wakati unaketi. Maestro, somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa leo lina kichwa kinachosema safari ya ukombozi. Lina kichwa kinachosema safari. Ni safari gani hiyo? Ni safari ya ukombozi. Na ni somo ambalo ukinisikiliza vizuri sana katika maswali ambayo itajibu kwenye maisha yako, itajibu wale watu ambao wamekuwa wakijiuliza sana. Mimi nimekuwa nikiattend maombi, nimeombewa, huu ni mwaka wa 12, huu ni mwaka wa 10, huu ni mwaka wa pili, huu ni mwaka wa 3. Na shetani amekuwa akinitesa sana. Huu ni mwaka wa 3 naombewa. Kwa nini sifunguliwe? Au kwa nini sioni matokeo ya kufunguliwa? Ni somo ambalo litajibu sana hilo swali. Kwa sababu baba yetu mtumishi wa Mungu Sunbella alishatufundisha kitu kimoja, akasema deliverance sio kupiga kelele, si ndio? Ile unapopiga kelele ibadani pepo likaondoka, hiyo sio deliverance. Lakini alitufundisha kwamba deliverance ni matokeo. Yaani kwamba kuna kitu ulikuwa hauwezi kukifanya, kuna nafasi ulikuwa hauwezi kuipata, kuna eneo ulikuwa hauwezi kufika na shetani alikuwa anakusumbua. Deliverance ni wewe kuweza kufanya kile ambacho ulikuwa hauwezi kukifanya. Sasa kumekuwa kuna swali moja sana ambalo yamkini na mimi nimekuwa nikijiuliza. Na nimekaa nikikutana na watu na wao wananiuliza swali hili, mtumishi, mbona nimeomba sana? Lakini sio tu nimeomba sana. Jana nilikuwa ninaombea spiritual husband, amekimbia. Lakini mtumishi, leo nina changamoto kwenye uchumi. Nikakimbiza hii changamoto ya uchumi. Kesho, mtumishi, kwa nini kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili somo Roho Mtakatifu ametupa ili kuweza kujibu hayo maswali. Lakini lengo kubwa la hili somo ni kukusaidia deliverance yako ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Ningesikia vigelegele hapo na makofi. Kwa sababu lengo la Roho Mtakatifu kuleta hili somo ni kukusaidia na kukupa njia kwa namna ambavyo safari yako ya kukombolewa au safari yako ya kufunguliwa itakuwa fupi. Hata kama umeshaombewa kwa miaka 6, lakini ukinisikiliza vizuri utagundua ya kwamba ukitendea kazi ninachokufundisha, hata kama uliombewa hiyo changamoto miaka 7, hata kama kuna ugonjwa ambao unasema ni ugonjwa wa familia yetu na tunajua kabisa shetani yuko pale nyuma, Na nimepita makanisa mengi, nimepita kila mahali. Ukiweza kuapply ninachokufundisha, itakusaidia ndani ya kipindi kifupi sana safari yako ya ukombozi itimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakupitisha kwenye maeneo mbalimbali ili uweze kuona ni namna gani kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukiombewa sana na deliverance ikawa kila siku zile nguvu za giza zinajirudia, umeombewa jana, umeombewa juzi, itakusaidia sana kufanyaje hizi nguvu za giza zisirudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo natamani tulikumbuke kila wakati ni kwamba changamoto nyingi sana ambazo kila mmoja wetu anazipitia, changamoto nyingi, asilimia labda 95, changamoto nyingi sana nyuma kuna nguvu ya giza. Yaani hata kama unaona kitu ni very physical, kitu ni cha kibinadamu, unaona umemaliza chuo haupati kazi na unasema inawezekana labda kipindi hichi hamna ajira. Ukikaa ukitafakari vizuri, utajikuta kuna watu wengine ambao ni kama wewe wamaliza chuo hicho hicho, na yamkini walikuwa na elimu hawajafaulu kama wewe, lakini wao wamepata kazi. Hiyo ni ili ikuonyeshe kwamba changamoto nyingi sana, asilimia labda 95, na tunavyozidi kuendelea huko mbele, miaka inavyozidi kwenda, zile asilimia zinazidi kuongezeka, kwa sababu shetani anazidi kutenda kazi kwa nguvu. Kwa sababu gani? Biblia inasema anajua muda wake ni nini. Maanake kumbe muda unavyozidi kusogea, shetani ndo anazidi kuwa aggressive, si ndio? Kwa maana yake kadri muda unavyozidi kwenda, changamoto nyingi sana shetani yuko nyuma. Sasa kitu cha kwanza cha kukijua, Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kutamani shetani aondoke kwenye maisha ya watu. Yaani ni Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza. Inawezekana kuna pepo linakusumbua na unafikiri wewe ndo unatamani sana lile pepo likimbie. Unaona labda kuna spiritual husband ameshika ndoa, mwingine kashika uchumi, kuna jini makata limeshika uhai wako. Cha kwanza cha kukijua ni kwamba Mungu yeye ndo alitangulia kuliona hilo tatizo. Kwa sababu kuna kipindi sisi wenyewe tulikuwa hatulioni. Mungu alivyoliona hilo tatizo, akagundua hapa nikimwachia shetani azidi kutesa haya maisha ya watu, kuna sehemu hawatafika. Kwa maana yake cha kwanza cha kukijua, kama jinsi ambavyo unaona unaumia sana shetani akikutesa, lazima ujue Mungu anaumia mara mbili yako. Na ukitaka kujua anaumia, akati wewe ulikuwa hauwazi chochote, ni Mungu ndo aliyeweka kikao mbinguni. Akasema ni mtume nani akawakomboe wana wangu. Biblia inasema Kristo alikufa kwa ajili yetu tungali bado wenye dhambi. Maana yake kipindi Kristo anakufa sisi tulikuwa hatuelewi anafanya kazi gani. Hatuelewi namna gani akifa anaenda kumkimbiza shetani. Kwa cha kwanza cha kukumbuka, Mungu ndiye anayetamani wewe uwe delivered. Mungu ndiye anayetamani wewe uishi kwenye uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani uishi kwenye uhuru, atamani hilo pepo liondoke alafu kesho lirudi. Jinsi ambavyo wewe unasumbuka kwamba mimi mbona nikija ibadani kila siku nikiombewa nadondoka, lazima ujue Mungu na yeye anajiuliza nitafanyaje kwenye maisha ya huyu mtu ili hiyo nguvu ya giza isirudi. Na ndio maana Roho Mtakatifu anatupa masomo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Anatupa masomo kama haya ili atusaidie tuone ni kwa namna gani tutafanya ili hizi nguvu za giza zisirudi. Sasa kama ni Mungu ndiye aliyekuwa na master plan ya kumkimbiza shetani, kama ni Mungu ndiye aliyetamani shetani aondoke kwenye maisha yako, tunataka tuangalie Mungu alitumia njia gani au alikuwa anatamani njia gani itumike kwa ajili ya kumkimbiza shetani kwenye maisha ya watu. Kumbuka nimekwambia aliyekuwa na wazo la kwanza la kwamba shetani lazima aondoke ni nani? Ni Mungu.
Kwa nataka leo tuangalie Mungu alivyokuwa na hili wazo, alilitekelezaje? Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza ule mstari wa 13. Nataka nikuwekee msingi kidogo. Wakolosai mlango wa kwanza ule mstari wa 13.
Wakolosai mlango wa kwanza mstari ule wa 13. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Turudie tena.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Amen. Huyu anayezungumziwa hapa ni Mungu. Kumbuka nilikwambia Mungu ndio alianzisha kwamba lazima nimkimbize shetani kwenye maisha ya watu. Sasa Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Maana yake Mungu alipokuja akawaona wanadamu, akagundua kuna nguvu nyingi sana za giza zinawatesa. Kwa hiyo akasema cha kwanza nitakachofanya, huyu mtu inabidi nimuokoe katika hizi nguvu za giza, nimuokoe. Maana yake akupe wokovu, si ndio? Alifanyaje? Alikuokoa katika nguvu za giza. Maana yake aligundua unavyokuwa kwenye hizo nguvu za giza unahitaji kuokolewa. Sasa kuna kitu cha pili ambacho nakitaka tukiangalia. Anasema baada ya kukuokoa hakumalizia hapo, akasema akatuhamisha. Mwambie jirani yako akatuhamisha. Akatuhamisha. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa hichi kipengele cha pili ndo nataka tukiangalie na tutakaa sana hapo. Anavyosema akatuhamisha. Maana yake Mungu alimkuta mtu ana shida ya nguvu za giza nyingi. Ana shida sana. Cha kwanza alichokifanya, alimuokoa yule mtu. Alipomaliza kumuokoa, Mungu akagundua haitoshi. Nikimuokoa tu huyu mtu, kuna namna fulani hizi nguvu za giza zinaweza zikarudi. Ndio maana akamaliza kumuokoa, alafu akasema akamuhamisha. Maana yake kulikuwa kuna change, kuna transformation. Na hiyo ilikuwa sio transformation ya moyo au ya nini, ni transformation ya location. Ndio maana anasema alivyokuhamisha akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake kama amekuhamisha akakuingiza katika ufalme, maana yake alikutoa kwenye ufalme mwingine, si ndio? Mtu akikwambia nitakuhamisha nikupeleke mkoa mwingine, maana yake mwanzo ulikuwa kwenye mkoa namba 1, alafu ukatoka ukaingia mkoa namba 2. Biblia inavyosema alimuhamisha mtu na kumuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake kabla ya hapo huyo mtu alikuwa kwenye ufalme mwingine. Wangapi tunaelewana hapo? Natamani sana tuelewane hapo mwanzo. Kama Biblia inasema alihamishwa na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, maana yake huyo mtu kuna ufalme alikuwepo. Na kwenye huo ufalme alipokuwepo, nguvu za giza zilikuwa zinamsumbua sana, si ndio? Nguvu za giza zilipokuwa zinamsumbua, Mungu akaja akamuokoa, akamuhamishia pengine. Sasa tunachotaka leo, nataka tujifunze maana ya kuhamishwa. Anavyosema akamuhamisha, akatuhamisha sisi na kutuingiza katika ufalme. Hii kuhamishwa, kwa sababu watu wengi sana ambao wanapata changamoto za nguvu za giza, sio kwamba Mungu hajawaokoa katika nguvu za giza. Watu wengi sana, huu mstari, ile pati ya kwanza wako vizuri. Wakija kanisani wanaombewa, wakija kanisani watumishi wa Mungu wanawekea mikono, wanaombewa, wanakaa hapa mpaka tunahakikisha nguvu za giza zimeondoka. Hiyo inaitwa kuokolewa. Lakini kuna kipengele cha pili cha kuhamishwa. Mtu yoyote ambaye nguvu za giza zile zile zinarudi kwenye maisha yake, leo hii anafanywa deliverance, kesho inarudi ile ile. Shida moja alionayo, Bado hajahama. Kuna eneo bado hajahamia. Yaani maana yake bado yuko kwenye ufalme ule ule, tutaangalia mbele kidogo. Yuko kwenye ule ule ufalme wa mwanzo, anatoka anaenda anaokolewa katika nguvu za giza. Akimaliza kuokolewa anarudi. Kile kipengele cha kuhamishwa bado hatujaweza kukifanyia kazi. Ukiona nguvu za giza bado zinakusumbua sana, hicho kipengele cha kuhamishwa. Na ndio hicho nataka tukae hapo tujifunze, na naamini Roho Mtakatifu kuna kitu kizuri sana atakusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani tupite kwenye case study moja nzuri. Nataka nikupe mfano mmoja ambao utakusaidia sana kuelewa maana yake nini mtu anayeteswa na nguvu za giza na Mungu anatakaje deliverance itokee. Itakusaidia sana. Nataka tupitie mfano wa wana wa Israel. Kwa leo tutakuwa tuna case study moja tu ya wana wa Israel. Na hapa ndo tunaingia darasani sasa. Hapa nataka unisikilize vizuri. Mwambie jirani yako karibu darasani. Yes. Nataka tupate case study ya wana wa Israel. Na wana wa Israel ukisoma kwenye Biblia vizuri, kipindi ile wako Misri. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kuna kipindi wana wa Israel walikaa Misri kwa muda wa miaka mingapi? Miaka mingapi? Mbona nasikia kwa mtu amesema 200. Miaka mingapi? Miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa miaka 400 kwenye utumwa. Na Farao alikuwa anawatesa sana. Maana yake ukiangalia kwa makini, wana wa Israel wanafanana sana na mtu anayeteswa na nguvu za giza. Wangapi tunakubaliana hapo? Wana wa Israel walivyokuwa wanakaa Misri, namna ambavyo walikuwa chini ya utawala wa Farao, namna ambavyo walikuwa hawana uhuru wa kufanya kazi zao, namna ambavyo walikuwa wanapigwa, wanateswa, inafanana sana na mtu anayeteswa na nguvu za giza. Kwa nataka tuangalie wana wa Israel na tuone namna ambavyo Mungu aliwatoa Misri na kuwapeleka wapi? Mungu aliwatoa wana wa Israel Misri akawapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nataka tuangalie hapo. Naomba nisomee kitabu cha Mika.
Mika sura ya 6 mstari ule wa 4. Nitasoma. Kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa. Nami naliwapeleka Musa na Haruni na Miriam watangulie mbele yako.
Amen. Haya ni maneno ambayo Mungu anawaambia wana wa Israel kupitia mtumishi wake Nabii Mika. Na Biblia inasema Mungu anaanza kuwaambia wana wa Israel, anawakumbusha alipowatoa. Anaanza kuwaambia nilikupandisha kutoka nchi ya Misri alipokaa miaka 400. Alafu nikakukomboa utoke katika nyumba ya utumwa. Hicho kipengele cha nyumba ya utumwa ndio nilikuwa nakitaka. Anasema nikakukomboa utoke katika nyumba ya utumwa. Alafu anasema nami naliwapeleka Musa na Haruni na Miriam watangulie mbele yako. Kwa hiyo Mungu anawapa wana wa Israeli historia yao, anawaambia kuna kipindi mlikuwa Misri. Ukisoma kitabu cha Mwanzo na Kutoka utaona namna ambavyo wana wa Israeli walikuwa Misri. Mungu anasema kuna kipindi wana wa Israeli mlikuwa Misri na mlinililia sana mkiniomba Mungu, tunateseka sana huku Misri. Biblia inasema Mungu aliwatuma Musa na Haruni na Miriam awatoe wana wa Israel Misri. Sasa nataka tusome tena kitabu cha Kutoka, Kutoka ule mlango wa 3. Nataka tuone wana wa Israel walivyokuwa Misri walikuwa wanapata shida gani. Lakini sio tu walikuwa wanapata shida gani, tunataka tuone prayer point zao walivyokuwa Misri, walikuwa wanaomba nini. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7 kwanza. Mstari wa 7.
Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Amen. Maanake katika kitabu cha Kutoka Mungu anatuonyesha kwamba wana wa Israeli walivyokuwa Misri walimlilia Mungu. Na Mungu akasema nimekuja, nimesikia kilio chao. Sasa sehemu ambayo naitaka sana, anasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Lile eneo la kwa sababu ya wasimamizi wao ndo nataka uikumbuke sana. Wana wa Israeli walivyokuwa Misri walikuwa wakimlilia Mungu. Prayer point yao ilikuwa inaeleza habari ya wasimamizi. Inaeleza namna ambavyo wasimamizi wao wanawatesa, namna ambavyo wasimamizi wao wanawapa kazi kubwa, wanawatesa. Biblia inasema Mungu kilio alichokisikia ni kwa sababu ya wasimamizi. Kwa hiyo maana yake wana wa Israeli walikuwa wanamwambia Mungu, wasimamizi wetu wanatutesa sana, wasimamizi wetu wanatuonea. Na kuna kipindi alikuwepo Farao mzuri, maisha yetu yalikuwa mazuri. Lakini sasa hivi Mungu amekuja Farao ambaye hamjui Yusufu, ameleta wasimamizi wengine. Kwa hiyo konsani ya wana wa Israeli ilikuwa kwa nani? Kwa wasimamizi. Lakini Mungu alivyokuja, Biblia haisemi Mungu alidili na wasimamizi. Biblia inasema Mungu aliwatoa wana wa Israeli Misri akawapeleka. Swali langu la kwanza la kujiuliza, kwa nini Mungu hakupambana na wale wasimamizi wa Misri? Hilo swali na wewe natamani ujiulize sana. Kwa nini Mungu alivyokuja, Biblia inasema wana wa Israeli, ukisoma kwenye Biblia, wana wa Israeli walikuwa hawaijui Kanani. Walikuwa hawajui kwamba Kanani ipo. Lakini walikuwa wanajua kuna wasimamizi wazuri na wabaya. Hawa tulionao sasa hivi ni wabaya. Wakiondoka hawa wabaya, maisha yetu yatakuwa mazuri. Kwa nini Mungu hakuwaondoa wale wasimamizi alafu awaache wana wa Israel wakikaa Misri? Umewahi kujiuliza hilo swali? Wana wa Israel hawakumwomba Mungu awatoe Misri awapeleke Kanani. Biblia inasema walikuwa wanalia kwa sababu ya wasimamizi. Maana yake Mungu alikuwa anajua akija kudili na wale wasimamizi, wale wasimamizi inawezekana wakaondoka. As long as wana wa Israel bado wako Misri, baada ya wiki mbili watanyanyuka watu wengine wa kuwatesa. Sijui kama tumeelewana hapo. Na hilo jibu unalipata katika kitabu cha Mika. Anasema ule mstari wa kwanza alisema, na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa. Maana yake kwa wana wa Israel shida haikuwa tu wale wasimamizi, lakini ilikuwa wakikaa kule Misri inaitwa ni nyumba yao ya utumwa. Na ndiyo changamoto ambayo tunaipata sana kama Wakristo. Wakristo wengi sana tunamlilia Mungu kwa sababu ya wasimamizi waliopo kwetu. Inawezekana kuna pepo linakusumbua. Inawezekana kuna nguvu fulani ya giza. Huyo ni msimamizi anakuchapa usiku. Kwa sababu wale wasimamizi walikuwa wanawachapa wana wa Israel. Inawezekana hilo pepo linakufanya usiolewe au usioe, usipate kazi. Unavoomba kwa ajili ya wale wasimamizi, Mungu akija akiwa kwenye process ya kukutoa Misri akupeleke Kanani, unaachana naye. Wasimamizi wakirelax kwa siku moja, wasipokutesa, haukai vizuri na Mungu ili kwamba Mungu akutoe Misri. Kwa hiyo unajikuta kila siku umebaki kwenye nyumba ya utumwa. Na hiyo nyumba ya utumwa, Biblia inavyosema, inachofanya msimamizi huyu akiondoka, atakuja msimamizi mwingine. Biblia inasema Mungu, pamoja na kwamba wana wa Israeli walilia naye kwa sababu ya wasimamizi, Mungu alisema nitakapokuja sitadili na wasimamizi, nitaanza kuwatoa wana wa Israeli niwapeleke kwenye ufalme mwingine. Wangapi tumeelewana hapo?
Maana yake kuna safari. Lazima wana wa Israeli watoke Misri wapelekwe Kanaani. Ndio ile tulosoma kwenye Wakolosai kwamba akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake aliwahamisha wana wa Israeli kutoka Misri akawapeleka Kanaani. Maana yake akawapeleka kwenye ufalme mwingine. Sasa nataka tusogee mbele kidogo. Nataka tuangalie hii safari ambayo wana wa Israeli walipita kutoka Misri, kutoka kwenye ule ufalme mwingine ambao ni sawasawa na safari anayopita mtu ambaye alikuwa ana nguvu za giza nyingi na shetani anamtesa. Anaendaje Kanaani yake? Kwa nataka tuangalie safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani. Safari ya mtu kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingia kwenye ufalme wa nuru. Kwa sababu tumeshagundua Mungu kila wakati hawezi kukuokoa ukiwa Misri. Lazima ahakikishe unatoka Misri unaenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie hii safari. Hii safari ina sifa gani? Kitu cha kwanza ambacho natamani tukiangalia kwenye kila safari, kuna kipengele cha muda, kuna kipengele cha umbali, si ndio? Ukiniambia ninatoka Dar es Salaam, ninaanza safari ya kwenda Dodoma, cha kwanza nitakachokuuliza, nitatumia muda gani safari yangu ya kutoka Dar kwenda Dodoma? Kwa nataka tuangalie kipengele cha muda. Kipengele cha muda kwenye safari ya ukombozi wa mtu, kwenye safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani, au kwenye safari ya kutoka kwenye ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa nuru. Mungu anapokuhamisha, nataka tuangalie, viko vipengele vingi, lakini leo nataka tuangalie kipengele cha muda, kwa sababu ndio kipengele chenye maswali mengi sana. Mtu anajiuliza, mimi mbona nimekaa miaka 6, nimekaa miaka 2, nimekaa miezi 6, kwa nini kila siku naombewa? Kwa nini sijafika Kanaani yangu? Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza cha kukijua, kama unaweza ukasahau vyote, kumbuka hichi. Yaani ni kitu muhimu sana. Anayeongoza au kiongozi wa safari yako ya kutoka Misri kwenda Kanaani, ya kutoka ufalme wa giza kwenda ufalme wa nuru, kiongozi wa safari yako ni Mungu. Mungu ndiye anayeongoza safari yako. Yeye ndo kiongozi. Yeye ndo anayekutangulia mbele kwenye hiyo safari. Lakini muda wa hiyo safari unategemeana sana na wewe. Ngoja nirudie. Kiongozi wa safari yako ya kuingia kutoka kwenye ufalme wa giza kwenda ufalme wa nuru, kiongozi wake ni Mungu. Yeye ndo anaongoza hiyo safari, anahakikisha umepita huku, umepita huku mpaka umeingia kwenye uhuru wako. Lakini anayedetermine muda au anayefanya muda uwe mrefu au muda uwe ufupi ni wewe. Na tutaangalia kwenye maandiko. Kwa sababu mara nyingi unaweza kuwa na maswali, kwa nini sasa mimi miaka 6 sijafunguliwa? Ni kweli Mungu alikuwa na wewe katika miaka yote hiyo 6. Alikuwa anakuongoza. Lakini kwenye kipengele cha muda ni wewe. Tutaona kwenye Biblia. Ukisoma habari za wana wa Israel, Biblia inaeleza namna ambavyo kutoka Misri kwenda Kanaani walitumia miaka mingapi? Miaka? Umewahi kujiuliza ni kwa nini walitumia miaka 40? Ni nani aliye control muda? Tunajua Mungu ndiye aliyewa control wana wa Israel. Yeye ndo alikuwa anawaambia piteni huku. Anawaambia bahari hapa, pigeni bahari, wakapita katikati ya bahari. Wakakutana na milima, wakakutana na vita, wakashinda. Mungu ndo aliyekuwa anawaongoza. Lakini leo nataka tujiulize, aliyefanya wasafiri miaka 40 ni nani? Ni Mungu au ni wale watu? Ngoja nikuonyeshe kwenye mstari wa Biblia. Kile kitabu cha Hesabu. Hesabu mlango wa 32.
Hesabu mlango wa 32 mstari wa 13.
Hesabu mlango wa 32 ule mstari wa 13. Nitasoma. Na hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huku na huku jangwani muda wa miaka 40. Hata kizazi hicho kizima kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake kilichofanya Mungu awatembeze miaka 40 ni kwa sababu kuna kitu wana wa Israeli walifanya. Ngoja nikusomee mstari mwingine, kitabu cha Kutoka mlango wa 13. Kitabu cha Kutoka mlango wa 13 mstari wa 17 nitasoma. Kitabu cha Kutoka mlango wa 13 mstari wa 17 anasema, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema, wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Maana yake kwenye kipengele cha muda, kabla ya Mungu kuweka muda, Mungu alikuwa anawaangalia wana wa Israel. Anawaangalia hawa wana wa Israel, kuna njia fupi sana ambao wakipita kwenye njia ni miaka 2. Lakini nikiwaangalia hawa wana wa Israel hawajajiandaa kupita hii njia. Nikiwaangalia, ngoja nikwambie, kuna watu wengine kinachowafanya waje kanisani ni kwa sababu wana pepo fulani linawasumbua. Ni kwa sababu kuna nguvu fulani ya giza. Mungu anajua hiyo nguvu ya giza ikiondoka, isipokusumbua tena, hautakuja tena kanisani. Biblia inasema Mungu alivyoangalia wana wa Israel akawaona, nikiwapitisha njia fupi, wapite muda mfupi, wakikutana na vita, wana wa Israel watarudi. Kwa hiyo maana yake kama wana wa Israel wangeweza kujiandaa na ile vita, wangeweza kujiandaa na ndani ya nafsi yao ionekane kabisa, mimi hata nikikutana na hii vita sitarudi Misri. Maana yake Mungu angewapitisha njia fupi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, ndio maana nimekwambia anayedetermine safari yako ya deliverance, safari yako ya ukombozi, sio Mungu. Anayedetermine muda ni wewe. Maana yake lazima ukae kwenye mazingira ambayo hiyo changamoto ambayo inakusumbua kwa muda mrefu, umuonyeshe Mungu ya kwamba uko tayari kabisa kuingia kwenye ufalme mwingine. Na haumuonyeshi kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israel, Mungu yeye kuona kwamba wataogopa vita hawakusema. Kwa sababu mwanadamu ukimwambia aseme atakudanganya. Biblia inasema Mungu anaangalia moyo. Kwa Mungu alivyoangalia mioyo ya wana wa Israel akagundua hawa watu, hii njia fupi nikiwapitisha hawatafika. Kwa maana yake kama unatamani deliverance yako, unatamani ufunguliwe kwa muda mfupi, kuna vitu lazima uvifanyie kazi. Na hivyo viko upande wetu kabisa sisi kama wanadamu. Haviko upande wa mtumishi. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia, Biblia haisemi kwamba Mungu alimwangalia Musa na akaona kwamba Musa atapata shida sana hii njia. Au Biblia haisemi kwamba Musa ndiye aliyemtenda Mungu dhambi mpaka akamzungusha miaka 40. Inasema wana wa Israel, si ndio? Maanake sio issue ya mtumishi, sio issue ya kanisa. Unaweza ukabadilisha kanisa ukaenda kanisa lingine, unaweza ukaenda kanisa lingine. Watumishi wanaweza wakakuwekea mikono wakamaliza, wakakuwekea na miguu wakamaliza. Lakini wewe mwenyewe usiposimama kwenye nafasi yako, Mungu akikuangalia atasema bado. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupe maeneo machache. Yako maeneo mengi, lakini nataka nikupe maeneo matatu makubwa sana. Maeneo matatu makubwa sana kwa yule mtu ambaye anatamani kufanya muda wake uwe mfupi. Yule mtu ambaye ameteswa. Najua kuna watu wananisikiliza, wameteswa na nguvu za giza sana. Kuna watu wananisikiliza, nguvu za giza zimekuwa pati ya maisha yao. Kila wakija kanisani lazima waanguke. Lakini sio tu ile kuanguka. Wewe ukiangalia maisha yako unaona kabisa kuna maeneo shetani ameniwekea mguu sisogei. Na unatamani deliverance yako iwe kesho. Wangapi wanatamani iwe kesho?
Nikategemea mngesema mnatamani iwe leo. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani deliverance yako iwe leo. Mtu wa namna hiyo, nataka nikupe siri kubwa tatu. Ziko nyingi, lakini nataka nikupe hizi tatu kubwa. Ukiweza kuziapply, Mungu ataona kabisa safari yako ya miaka 40 haitakiwi ukae miaka 40. Sasa ninaposema miaka 40 ilikuwa ni kipindi cha wana wa Israel. Inawezekana kwa sisi hapa umbali wetu wa kukaa jangwani mwingine ni wiki moja, mwingine ni miaka miwili, mwingine ni miezi 6. Lakini kwako hiyo ndio ile miaka 40 ya wana wa Israel. Tunaelewana hapo eh? Kwa kama unatamani kupunguza hiyo miezi 6, hiyo miaka miwili, hizo wiki mbili, kuna maeneo matatu ambayo natamani sana nikupe, na ukiweza kuyafanyia kazi yatakusaidia sana kuhakikisha deliverance yako inakamilika kwa wakati. Na haya maeneo tutapita tena kwenye ile case study yetu ya wana wa Israel, na tutaona kwenye ile safari yao ya miaka 40. Kumbuka safari ya wana wa Israel kukaa jangwani miaka 40 ilikuwa ni maandalizi ya wao kukaa Kanani, si ndio? Walikaa miaka 40. Kwa hiyo tunataka tuangalie ni vitu gani Mungu alikuwa anawaandaa wana wa Israel ili kwamba wewe ukijiandaa mapema leo jioni tu uingie Kanani yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo jioni tu ukijiandaa, wao walijiandaa miaka 40, lakini wewe unaweza ukajiandaa kwa muda mfupi sana na ukaingia Kanani yako. Eneo la kwanza ambalo Mungu katika ile safari ya jangwani, na inawezekana jangwani ndio hiyo miaka yako miwili ambayo umesubiri deliverance, hiyo wiki zako 6, wiki zako 2. Eneo la kwanza ambalo Mungu alikuwa analitamani sana kwa wana wa Israel ni kumjua Mungu binafsi. Kumjua Mungu binafsi. Mungu alivyokuwa anawatoa wana wa Israel Misri anawapeleka Kanani. Katika kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa anakijua, alikuwa anajua hawa watu wamekaa Misri muda wa miaka 400. Na walivyokuwa wamekaa huko Misri, hawajawahi kunisikia mimi kama Mungu. Hawajui habari za Mungu kabisa. Na ndio maana Musa alivyokuwa anaenda Misri akamwambia watakaponiuliza jina. Maana yake walikuwa hawana historia kabisa na Mungu. Walikuwa hawamjui Mungu wa Israeli ni nani, kwa sababu wao walikuwa hawajawahi kusimama kama taifa. Miaka 400 wale watu walioingia Misri walikuwa wameshakufa. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, akatengeneza mazingira kwenye hii safari yao ya kuingia Kanani, safari yao ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Alitengeneza mazingira ya kujifunua kwa level ya binafsi. Aliyepata encounter na Mungu ni Musa. Si tunakumbuka Musa aliona kijiti kinateketea, si ndio? Pamoja na kwamba Mungu aliona kijiti, alimuonyesha Musa vile. Mungu aligundua ninawapeleka Kanani sio Musa peke yake. Nampeleka Musa na wana wa Israel wote. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitatengeneza mazingira hawa watu wanijue mimi binafsi kama Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia kile kitabu cha Kutoka, mlango wa 15 mstari wa 24 mpaka wa 26, sitakusomea. Lakini nataka nikuonyeshe walivyokuwa wanapita kwenye njia, walivyokuwa wanapita jangwani, walikuwa wakikutana na changamoto yoyote. Mungu alivyokuwa anaisolve ile changamoto, kabla ya kumaliza kusolve, alikuwa anatengeneza mazingira hawa watu wamjue yeye kwa level ya binafsi. Kile kitabu, ngoja nikusomee. Kile kitabu cha Kutoka mlango wa 15 ule mstari wa 24, anasema ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Maana yake walifika mahali hawana maji. Mstari wa 25 Biblia inasema naye Musa akamlilia Bwana, Bwana akamuonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Biblia inasema basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Mstari wa 26 anasema akawaambia kwamba utaisikiliza Anaposema kwamba utaisikiliza, maana yake ni level ya binafsi. Akusema kwamba mtaisikiliza. Wangapi tumeona hapo? Alisema kwamba utaisikiliza. Maana yake Mungu alikuwa anataka Musa anapoongea na wana wa Israel asiongee nao kwa group. Anasema kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri. Alafu anasema kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Maanake Mungu alikuwa anatamani kujifunua kwa hawa watu. Hawa watu kila mmoja, wana wa Israeli walikuwa wengi, lakini alitamani kila mmoja anayetaka kuingia Kanani asimfahamu Mungu wa Musa. Nimesema asimfahamu Mungu wa Musa. Ingekuwa ni rahisi sana kusema ni Mungu wa Musa ametutoa Misri akatupeleka Kanani. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema Mungu wako. Maana yake lazima uweze kumpersonalize Mungu. Ukisoma kwenye Biblia, nimejaribu kusoma sehemu nyingi sana, Mungu anasema mimi ni Mungu wako, aseme mimi ni Mungu wenu. Kwa sababu gani? Anatamani uweze kumpersonalize. Maana yake kwenye hilo eneo ambalo unatamani Mungu akutoe kwenye Misri yako kumpeleka Kanani, tengeneza mazingira ya kumjua Mungu binafsi. Tengeneza mazingira ya kumjua Mungu wakati Musa hayupo. Sio kama umenisikia hapo, nimekwambia tengeneza mazingira ya kumjua Mungu wakati Musa hayupo. Disadvantage ya kumjua Mungu kwa kupitia Musa, disadvantage yake ziko nyingi, lakini moja kubwa, kawaulize wana wa Israel. Kipindi Musa alipopanda mlimani akakaa siku ngapi? Siku 40. Wana wa Israel walivyomkosa Musa kwa siku 40, Biblia inasema wana wa Israel walitengeneza ndama. Maana yake wana wa Israel walikuwa hawana imani binafsi na Mungu, walikuwa wanategemea imani ya Musa. Na hicho ndo kitu ambacho kinatufesa sana Wakristo wengi. Inawezekana nguvu za giza zilikuwa zinakusumbua, pamoja na kwamba Mungu alimtuma Musa kukutoa Misri, lakini Mungu hataki umjue yeye kwa kutumia Musa. Maana yake hata wakati Musa hayupo unafanya nini? Kuna watu wanakuaga wakiwaga tu kanisani ndo wanaamini Mungu anaweza akasikia maombi yake. Ukiwa nyumbani wakati Musa hayupo, what happens? Na ngoja uone Mungu namna anavyoangalia. Biblia inasema wana wa Israel walivyokaribia Kanani, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israel wakapeleleze Kanani. Akawaambia tumeni wawakilishi wangapi? 10 na ngapi? Umewahi kujiuliza kwa nini kwenye wale wawakilishi 12 Mungu akamwambia Musa aende? Natamani ujiulize leo. Hata mimi nilipokuwa nasoma nikajiuliza sana, nikashangaa. Kwa nini Mungu alivyowaambia wakapeleleze Kanani, Mungu hakuruhusu Musa aende nao? Ni kwa sababu moja. Mungu alikuwa anataka aone imani ya wana wa Israel wakati Musa hayupo. Na mimi nakwambia walivyoenda kule wakafeli, Biblia inasema Mungu akawapigisha miaka 40 jangwani tena. Kwa sababu miaka 40 ya kukaa jangwani ni kwa sababu walienda kupeleleza Kanani, walivyorudi bila Musa, wakasema hawa watu sisi tunajiona kama mapanzi, sisi ni wadogo sana. Mungu akasema hakuna shida, mtakaa miaka 40. Kwenye hilo eneo unalotamani kufunguliwa, umetengeneza imani kiasi gani binafsi na Mungu? Wakati watumishi wa Mungu hawapo, wakati umempigia mtumishi wa Mungu simu hapokei, wakati umeomba appointment. Mimi nakwambia kile kipindi ulichoomba appointment na mtumishi wa Mungu hajakuona, ndo Mungu amekutuma ukapeleleze Kanani. Na mimi nakwambia ukitoka pale ukasema jamani, mimi nimeisha kabisa, sijamuona mtumishi kabisa, yani mimi nimeisha, unakuwa sawa sawa kabisa na wale waliosema sisi ni kama mapanzi. Hamna tofauti. Na Mungu akikuangalia anasema hakuna shida, miaka 40. Sasa miaka 40 yako ni miezi 6, miaka 2. Lakini Na kufundisha siri ambayo ukiweza kuitumia, hata ukikutana na mtumishi wa Mungu, tukikutana na sisi tukikuombea, tafuta baada ya mimi kukuombea, mtumishi wote kukuombea, muulize, nieleze habari za Mungu wako, na mimi nataka nimjue, nieleze. Naelewa kuna vita nyingine hauwezi kupigana wewe, lakini ziko vita nyingine ambazo ziko ndani ya uwezo wako. Sio kila vita lazima ukapigane. Kuna vita nyingine ukipigana utapigwa, lakini kuna zile ambazo Mungu, vita ya wana wa Israeli kwenda kupeleleza Kanaani ilikuwa kwenye mikono na kwenye uwezo ya wale wapelelezi. Ndio maana Musa hakuhitajika. Unavotoka kwenye maombi hapa, unavoenda nyumbani, akati mtumishi wa Mungu hayupo, vita yoyote itakayotokea lazima utamani kuconnect na Mungu wako yule ambaye ni wa kwako binafsi. Wangapi tunaelewana? Na utakapomuonyesha Mungu umeconnect, unamjua Mungu binafsi, unamjua yeye kama ni Jehova Rafa, Mungu akuponyaye, unamjua yeye kwenye majina yake, maana yake itakuwa ni rahisi sana safari yako kuwa fupi. Kumbuka hapa tunachotafuta ni safari tunaifanyaje iwe fupi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewana pointi ya kwanza? Eneo la pili, baada ya wewe kumjua Mungu binafsi, kutamani kutafuta, na navyosema kumjua Mungu binafsi, Biblia inasema tukue katika kumjua Mungu. Iko kwenye Biblia. Anasema tukue katika kumjua Mungu. Maana yake tafuta kukua. Level uliokuwa unamjua Mungu jana. Kuna zile tunafanyaga zinaitwaga New Year's Resolution. Au ukifika mwisho wa mwaka unafanya assessment ya mwaka wako. Katika kipengele cha kukifanyia assessment, Mungu wangu ndani ya mwaka huu nimemjua kwa kiasi gani? Sijakuuliza umeenda ibada ngapi. Hiyo ni assessment nyingine. Lakini assessment naotaka nikupe katika kipindi cha mwaka huu, kuna maeneo gani ambayo mwaka jana nilikuwa nikiota ndoto? Juzi mtumishi Lewis alifundisha namna ambavyo kuna mtu anaweza akawa anakimbizwa hata na nzi kwenye ndoto, alafu anapiga simu usiku kwa mtumishi, anakimbizwa na nzi. Kwa hiyo sasa sikwambii ni vibaya, lakini lazima useme kwamba kama mimi nilikuwa nakimbizwa na nzi mwaka jana, mwaka huu nikiota nzi nisikimbizwe tena. Bora saizi nianze kukimbizwa na nini? Usikimbizwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbizwe kabisa. Kwa tathmini unakuaje katika kumjua Mungu binafsi. Pointi ya pili, ukitaka kuingia Kanaani yako kwa haraka, pointi ya pili, lijue neno la Mungu. Lijue neno la Mungu. Ukitaka deliverance yako, ukitaka hilo pepo ambalo limekutesa sana, kila siku unaombewa linarudi linaondoka, linarudi linaondoka. Kila siku. Ukitaka tengeneza mazingira ya kujua neno la Bwana. Naomba usome kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8.
Yoshua mlango wa kwanza ule mstari wa 8. Nitasoma. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Manake huu ni mstari ambao tunaofahamu sana, lakini ni neno ambalo Mungu alikuwa anamwambia Yoshua kabla ya kuingia Kanaani. Anamwambia ukitaka kuifanyikisha njia yako, hii njia unayoipitia kwenda Kanaani, ukitaka kuingia Kanaani na ufanyikiwe sana, anamwambia kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Sasa hapo kuna kitu kikubwa, anasema kisiondoke kinywani. Maanake lazima utenge mazingira ya kwanza kulifahamu neno la Mungu, lakini la pili, hilo neno lisiondoke kinywani. Anasema kitabu hichi cha Torati sio kisiondoke moyoni. Anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Maana yake lile neno la Mungu ambalo unalijua, lile neno la Mungu ambalo unaendelea kujifunza. Anaposema kitabu hichi cha Torati, maana yake ni neno la Mungu. Walivyokuwa jangwani, walivyokuwa njiani wanaenda Kanani, Mungu aliwapa Torati, aliwapa neno lake kwamba mkitaka kuishi kwenye huu ufalme mpya, mkitaka kuishi kwenye hii Kanani, angalieni kufanya hichi na kile na kile. Sasa Biblia inasema Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hichi kisiondoke kinywani. Maana yake kumbe Mungu pia anaangalia sana kitu kilichoko kinywani mwako. Pamoja na kwamba unahubiriwa Jumapili, unahubiriwa Jumatano, Mungu akija Alhamisi atakikuta hicho kitabu katika kinywa. Maana yake hilo neno la Mungu ambalo unasema umelifahamu, unaliwekaje kwenye maisha yako? Unakiri nini? Ukiangalia watu wengi sana ambao nguvu za giza zinawatesa sana, mara nyingi sana vile vitu wanavyovikiri ni very negative. Vile vitu wanavyovikiri vinampa shetani nguvu nyingi sana. Wewe nikwambie, unaweza kukutana na mtu, sisi tunakutanaga na watu hata kwenye counseling. Mtu anaweza kukuelezea namna ambavyo shetani ameharibu maisha yake, akakuelezea kuanzia kizazi cha tatu namna ambavyo shetani amefanya hichi na kile na kile, hakuna shida. Lakini ukimuuliza umeokoka kwa miaka mingapi, anakuambia nimeokoka miaka 3. Katika stori yake yote hawezi kukuelezea ukuu wa Mungu kwenye maisha yake. Hawezi kukuelezea kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya hichi, hata kama bado hajafanya, lakini ana uwezo. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani. Maana yake angalieni sana unavyokiri. Ukienda ukawaangalia, ukapeleleza Kanani, ukarudi kinywani mwako kikasema sisi ni kama mapanzi, wao ni wakubwa sana, hapa labda tuombewe na maaskofu 6. Mungu akiangalia kwenye kinywa chako, neno lake halipo. Maana yake lazima uwe na neno jingi sana kwenye kinywa. Lazima utafute. Mimi nikutanaga na watu ambao ana changamoto fulani kwenye eneo fulani, natamanigi sana kumpa neno la Mungu linalozungumzia hiyo changamoto, ili hata kama bado yuko kwenye changamoto, lakini kinywani mwake, mimi bado sijapata kazi, mimi bado napata hasara, lakini yuko Mungu anifundishaye ili nipate faida. Bado sijaelewa lile somo, lakini yuko Mungu anayenifundisha ili nipate faida. Maana yake lazima kinywani mwako, ukitaka kuingia Kanani haraka, lazima uwe na uwezo wa kukiri deliverance. Lazima uwe na uwezo wa kukiri kwamba Mungu amekufungua. Sawa, bado kuna maeneo machache, lakini Mungu ndio anakamilisha. Na usikiri kwa maneno ya emotions. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie emotions au usitumie motivation, lakini kiri sawa sawa na neno la Mungu. Maana yake kwenye hilo eneo ambalo umepata shida sana ya nguvu za giza, kila mtu ana eneo tofauti. Lazima nikikutana na wewe unipe mistari 5 inayoeleza Mungu anaweza kufanya nini kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uwezo wa kujua, na hiyo mistari sio tu uikariri, lakini iwe ni katika kinywa chako. Biblia inasema alimwambia Yoshua, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani. Uwe na uwezo wa kukiri uhai kwenye eneo ambalo mauti imejaa. Uwe na uwezo wa kukiri hata kama unaona kuna kushindwa kabisa, lakini uwe na uwezo wa kukiri sawa sawa na neno la Mungu kwamba ushindi wangu umekaribia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapokuona kwamba ndani yako lile neno limejaa, lakini paka limefika paka kwenye kinywa chako linalohusu hayo maeneo, anaona huyu mtu leo hii ni mfungue. Bwana Yesu asifiwe. Anaona kabisa huyu mtu leo hii ni muingize kwenye Kanani yake. Anaona leo hana haja ya kukaa miaka 40 tena, as long as kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu. Nataka nikupe maeneo matatu. Pointi ya tatu. Jenga imani kubwa. Jenga imani kubwa sana kwa Mungu.
Jenga imani. Maana yake kwenye hilo eneo ambalo umetamani sana kufunguliwa, kwenye hilo eneo ambalo nguvu za giza zimekutesa, tengeneza mazingira ya kupima kiwango chako cha imani. Hivi mimi kweli ninaamini Mungu anaweza akanifungua, au nataka nikatumia imani ya mtumishi? Biblia inasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini Biblia inasema vizuri, Warumi 10:17, kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake ile pointi ya pili, neno la Kristo likishakaa ndani yako, ukiwa na uwezo wa kulisikia, kwa sababu unaweza ukawa na neno na haulisikii. Biblia inasema wapo watu wanaosikia lakini hawasikii, si ndio? Unaweza ukawa na neno jingi, lakini tukitaka kujua kama unalisikia ile neno, subiri upite kwenye changamoto, ndio tutapima imani. Maana yake lazima utengeneze mazingira kwenye zile changamoto ulizonazo. Nimekuonyesha kwamba wana wa Israel kilichowafanya Mungu asiwapitishe njia fupi ni kwa sababu aliona kwamba watakutana na vita na vita itawarudisha Misri. Maana yake aliangalia imani, akagundua imani yao ni ndogo. Aliangalia kiwango chao cha imani. Sasa unaweza ukasema, mtumishi, mimi nina imani sana. Hakuna shida. Yesu alipokuwa duniani, kipindi kile wanafunzi wake wanapata shida, labda wamepita, kuna sehemu kuna mawimbi. Kuna swali moja Yesu alikuwa analiuliza sana, ambalo natamani na wewe ujiulize kila wakati. Alikuwa wanafunzi wake wakijaribu kufanya kitu wakifeli, anawaambia, imani yenu mmeiweka wapi? Wakati tushasomaga mstari au kusikiaga. Anasema Yesu alikuwa anauliza, imani yenu mmeiweka wapi? Sio kwamba nyie hamna imani, lakini ninachowaza mimi kama Yesu, ninawaza location mlipoweka imani. Ninawaza location kwenye hilo eneo ambalo unatamani kufunguliwa. Sawa, una imani, lakini umeiweka wapi? Lazima utengeneze mazingira ya kuweka imani binafsi kwa Mungu. Ni makosa sana kumwekea Musa imani. Hivi kwani Musa alifika Kanani? Tuulizane, Musa alifika Kanani? Yes. Kwa maana yake kuna maeneo mengine ni wewe na Mungu kufika. Ukiweka imani yako kwa mtu, ukiweka imani yako kwa mtumishi fulani, ukiweka imani yako kwa aina fulani tu ya maombi, maana yake Mungu anaona bado kuna maeneo utazidi kuzunguka. Na mimi nakwambia kuzunguka, Biblia inasema wana wa Israeli kuna kipindi walikuwa wanazunguka mlima. Alafu Mungu akawaambiaje? Mlivyozunguka mlima huu yatosha, endeleeni mbele. Maana yake walivyokuwa wanazunguka, Mungu alikuwa anawanotice tu, nyie endeleeni kuzunguka, mko matengenezoni. Mnazunguka ule mlima. Swali langu, sijui huo mlima uliouzunguka unataka kuendelea kuuzunguka kwa muda gani? Huo mlima wa kuzunguka kwenye hiyo changamoto moja kila siku, huo mlima wa kuzunguka kupambana tu na hiyo nguvu ya giza moja au mbili, nataka nikutengenezee ndani yako hasira na kiu ya kufanyia kazi, ili huo mlima uliozunguka ifike kipindi Mungu asema ulivyozunguka huo mlima yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ifike kipindi Mungu aseme ulivyozunguka huo mlima inatosha, endelea mbele uingie kwenye Kanani yako. Hilo pepo ulilopambana nalo inatosha. Una qualify kuingia Kanani. Ingia Kanani yako. Ukiweza kufanyia kazi hivi vipengele vitatu. Nimekwambia kipengele cha kwanza, mjue Mungu binafsi. Kipengele cha pili, lijue neno la Mungu na likae kwenye kinywa chako.
Lakini kipengele cha tatu, jenga imani kubwa sana na Mungu. Ukiweza kuifanyia kazi hivi vipengele vitatu, safari yako itakuwa fupi sana. Safari yako ya kuingia Kanaani yako itakuwa fupi sana. Na mimi nimemwomba Mungu ya kwamba kila mmoja anayesikiliza, Mungu aseme naye kwenye engo ya kwake. Kila mmoja. Kuna mwingine ananisikiliza amepitia kwenye changamoto miaka na miaka. Nilichomwomba Roho Mtakatifu ni kwamba huyo mtu pamoja na kwamba amepitia changamoto miaka mingi, ajue liko tumaini kwa Kristo. Mimi nakwambia Samson alimwambia Mungu mara hii moja tu. Maana yake alifika kipindi Wafilisti wamemshika, wamemfunga, lakini akasema mara hii moja tu nitajaribu tena nikiwa nimeweka imani kubwa sana kwako. Inawezekana nimepitia changamoto kwa muda mrefu na nimesema maneno mabaya kuhusu wewe. Nimesema jina la Yesu halifanyi kazi, lakini yuko Mungu wa rehema. Na huyo Mungu ndio maana ameleta hili somo kwa ajili ya wale watu waliokuwa wanajiuliza sana, kwa nini nimezunguka huu mlima kwa muda mrefu? Na mimi nimetumwa nikutangazie, muda wako wa kuzunguka huo mlima umeisha. Mungu anaenda kukupa njia mpya kuingia Kanaani yako. Mungu anaenda kutengeneza hatua mpya, hatua mpya kwenye hizo njia zako. Anaenda kukupa direction kwa namna ambavyo hautakosea tena. Lakini sio hicho tu, Mungu anakuingiza kwenye ufalme ambao ni ufalme hata shetani akitaka kurudi hawezi kupata access na wewe. Mimi nakwambia hata kama shetani atakuwa anatamani sana kurudi na kukutesa, akikutafuta kule Misri atakukosa. Farao alijaribu kuwafuata wana wa Israel, akakutana na bahari ya Shamu. Maanake kuna eneo ukiwepo, nguvu za giza hata zikitaka kukutafuta zitakutana na bahari ya Shamu, haziwezi kufika. Na ndio maana Mungu alitaka akupitishe na akufikishe Kanaani. Hata Farao akikasirika, akitaka kuja, akutane na bahari ya Shamu. Hata akivuka bahari ya Shamu, akutane na mto Jordan, akutane na vikwazo ambavyo hawezi kukufikia kwenye maisha yako. Mimi sijui naongea na nani, lakini kuna watu naongea nao ambao yamkini wameshakata tamaa, wameshasema yamkini hii ndio Jumatano yangu ya mwisho, yamkini hata yakitangazwa maombi ya deliverance sitashiriki tena. Nataka nikutie moyo, Mungu bado ana mpango mzuri kwa ajili yako. Ukiweza kukaa kwenye hii safari, deliverance yako haitakuwa kesho, itakuwa ni leo. Ukiweza kusimama vizuri na kumuonyesha Mungu kwamba you are ready. You are ready kuingia Kanaani yako. Hauna haja ya kukaa miaka 40 hapa jangwani. You are ready. Hata ukikutana na wale wakubwa hauwezi kusema sisi ni kama mapanzi. Una imani kubwa ya kujua hata nguvu za giza nikikutana nazo usiku, mimi ndani yangu nimelibeba jina la Yesu. Unajua kwamba kuna uweza wa damu ya Yesu. Lazima uweze kumuonyesha Mungu hivyo vitu ili atakapokutuma ukapeleleze Kanaani. Wakati mtumishi wa Mungu apokei simu, akati hauwezi kuja kanisani, akati uko nyumbani mwenyewe, atakapokutuma ukapeleleze, ujue hakika yuko Mungu ndani yako. Na urudi na ripoti nzuri ili Mungu aweze kukuingiza Kanaani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana? Wangapi tumeelewa? Tunatamani tukamwombe Mungu. Nimekwambia haya maeneo matatu. Tunatamani tukamwombe Mungu atusaidie. Inawezekana wewe kwenye eneo la kwanza kumjua Mungu binafsi uko vizuri sana, lakini kwenye eneo la pili neno la Mungu halijakaa kwenye kinywa chako. Mungu akusaidie. Inawezekana vyote viko vizuri, lakini bado hauwezi kutengeneza imani binafsi. Lazima useme mimi nikienda kuombewa na mtumishi fulani, mimi nikienda kuombewa kwenye environment fulani. Mungu akusaidie uweze kutengeneza hiyo imani. Kwa nitaomba praise team tupande juu. Tutaenda kumwabudu Mungu na tutaenda kuingia kwenye maombi. Nimekupa haya maeneo matatu. Mimi sijui, inawezekana wengine bado wako Misri. Inawezekana wengine bado kuna eneo huko Misri kabisa. Lakini nataka nikutangazie safari ambayo wengine imewachukua miaka 40, kwako inaweza ikawa dakika moja. Hata kama wengine wamestruggle miaka 40, wewe bado uko Misri. Sio formula ukae jangwani miaka 40. Ni wewe Mungu anakuangalia. Umejiandaaje? Umejiwekaje sawa Kwa ajili ya haya maeneo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Tutaenda kumwabudu Mungu. Tunatamani Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yetu. Unapoenda kuimba huu wimbo, uimbe kama maombi yako kwenye maeneo yote ambayo shetani amekutesa, kwenye lile jangwa ambalo umekaa kwa muda mrefu, kwenye ile Misri ambayo umeteswa. Mungu afanye jambo jipya na akuingize Kanaani yako. Karibu.
Fanya jambo jipya
Yes.
moyoni mwangu.
Yes.
Bwana, fanya jambo jipya moyoni mwangu. Bwana, fanya
Hebu mwambie Mungu afanye jambo jipya jioni ya leo.
jambo jipya.
Afanye jambo jipya. Yes.
Bwana, fanya jambo. Oh, yes. Karabosete, ikaraboshete.
Yes.
Bwana fanya,
Yes. Rapakoto zerede sapake.
Bwana fanya,
Yes. Hebu mwambie Mungu, mwambie Mungu.
Bwana fanya.
Yes.
Orabosaba.
Rapakoto zerede sata.
Fanya jambo jipya moyoni mwangu.
Zapake sataramando repakora basata.
Oh, yes, abarabosete.
Rapo sete.
Bwana fanya jambo jipya moyoni mwangu.
Yes. Yes.
Mfalme,
Yes, yes. Mwambie, mwambie.
natarajia Bwana ufanye jambo jipya kwangu.
Mwambie, mwambie.
Bwana fanya,
Rapo zekerede sakarabasata.
Bwana fanya.
Zegere sakaramanda rabasata.
Ninakuhitaji wewe kuliko jambo lolote Bwana.
Rapo sakaramanda rabaseta. Rapo sakaramanda rabasete. Zekerede sakaramando zea.
Oh, Bwana, Bwana, Bwana.
Rapo sakaramande.
Rebo seteba, kabo shete.
Yes. Yes.
Oh,
Yes.
yesene mash.
Rapakoto zerede zapake satea. Natamani uingie kwenye maombi hapo, ingia kwenye maombi. Sijui ni eneo gani ambalo unatamani Mungu afanye jambo jipya. Sijui ni mlima gani ambao umezunguka kwa muda mrefu. Sijui shetani amekutesa kwa muda gani kwenye hiyo safari yako. Sijui ni kwa muda gani. Lakini Mungu anasema na wewe jioni ya leo. Anataka kuumba kitu kipya. Anataka kuumba historia mpya. Ameleta maarifa kama haya kwa ajili yako. Ndio maana amekupa hizi siri ili abadilishe mfumo wako wa maombi, abadilishe mfumo wako wa maisha. Sio sawa shetani kukutesa kila siku. Sio sawa kukaa kwenye huo utumwa, kukaa Misri kila siku. Ndio maana leo Mungu anataka kukupeleka kwenye Kanaani yako. Anataka kukupeleka kwenye Kanaani yako. Hebu lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Inawezekana ulivyokuwa unanisikiliza, unajua kabisa Kanaani yako ni eneo fulani. Kanaani yako ni wewe kufika eneo fulani. Kanaani yako ni wewe kufika eneo fulani, na unatamani ufike, na unatamani ufike. Sikia neno la Bwana, muda wako wa kufika Kanaani umefika. Muda wako wa kuingia Kanaani umefika. Mwambie akusaidie, ujiandae vizuri, ujiandae vizuri, ujiandae vizuri. Rapokerebe sata rapapapapa rekereba seta. Inawezekana level yako ya kumjua Mungu bado ni ndogo. Inawezekana level yako ya kumjua Mungu bado ni ndogo. Hebu muombe Mungu ajifunue binafsi kwa ajili yako, ajifunue binafsi kwa ajili yako kwenye ile eneo, Kwenye ile eneo ambalo unatamani kuingia Kanani, kwenye ile eneo ambalo unatamani kutoka kwenye utumwa, mwambie Mungu akupe uwezo wa kumjua, akupe uwezo wa kumjua yeye ni nani, ajifunue kwako, ajifunue kwako, ukamjue binafsi, ukamjue binafsi, ukamjue binafsi. Anakusikia wewe, lia mbele za Bwana. Rapokerere sataramanda. Baba, kama ulijifunua kwa wana wa Israel, kama ulijifunua kwa wana wa Israel, Baba, na sisi tunaomba ujifunue kwetu, tunaomba ujifunue kwetu. Ninatamani e Bwana nikujue binafsi, nikujue binafsi, niwe na uhusiano binafsi na wewe, niwe na uhusiano binafsi hata wakati Musa wangu hayupo, hata wakati Musa wangu hapatikani. Baba, mimi nikujue wewe binafsi, nikujue wewe binafsi. Baba, wewe ukawe Mungu wangu, usiwe Mungu wetu, usiwe Mungu wetu, usiwe Mungu wa kikundi, bali ukawe Mungu wangu, ukawe wa kwangu binafsi. Nikakujue, nikakujue, nikakutambue, nikakutambue kwenye hili eneo ambalo nimeteseka kwa muda mrefu, nikajue wewe ni nani hapo, wewe ni nani hapo. Inawezekana nimepitia maisha machungu, nimepitia maji machungu, lakini Bwana nikakujua wewe ni Jehova Rafa, Mungu uniponyaye. Inawezekana nimepitia kwenye vita, nimepitia kwenye vita, nikakujua wewe ni Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu. Rapako zekerelea zekereresa padoea rapapapapapa rekereresa karamanda. Welia na Mungu wako kwenye hilo eneo moja ambalo umezunguka huo mlima muda mrefu, hilo eneo ulilozunguka huo mlima muda unatosha. Mwambie Mungu ajifunue binafsi kwako, ajifunue binafsi kwako. Rapoke zekea repapapapapa zekerere sata rapapapapa. Hebu mwambie Mungu neno lake lisiondoke kinywani mwako, neno lake lisiondoke kinywani mwako. Usikiri huo udhaifu, usikiri hizo changamoto, bali ukiri wema wa Bwana, ukiri ukuu wa Bwana, ukiri fadhili za Bwana. Fadhili za Bwana zisiondoke kinywani mwako, wema wa Bwana usiondoke kinywani mwako, hata kama uko kwenye changamoto bado, hata kama uko kwenye changamoto bado, lakini wema wa Bwana usiondoke kinywani mwako. Hebu muombe Mungu, muombe Mungu. Rapokezeterea rapapapapapa. Baba, ulituambia kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwetu, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwetu. Baba, tunaomba Bwana, tunachokikiri, tunachokikiri, hata kama bado tuko kwenye changamoto, hata kama bado tuko kwenye vita, Baba, ukiri wetu ubadilike, ukiri wetu ubadilike. Rapozekea zapo zekeresa rapa, hebu lia mbele za Bwana. Mbingu ziko wazi kwa ajili yako, mbingu ziko wazi kwa ajili yako, mbingu ziko wazi kwa ajili yako. Hebu mwambie abadilishe maneno yako, abadilishe unachokisema, abadilishe, abadilishe, abadilishe. Kuna uweza mkubwa sana kwenye kinywa chako, uko uweza mkubwa sana kwenye kinywa chako. Usimwonyeshe shetani kwamba yeye ana nguvu kuliko wewe, lakini muonyeshe shetani kwamba liko jina la Yesu, ziko nguvu za Yesu, iko damu ya Yesu, ziko ahadi za Bwana kwa ajili yako. Hiyo ndio inatakiwa isiondoke kinywani mwako, isiondoke kinywani mwako, hata kama bado uko Misri, hata kama bado uko kwenye jangwa, lakini usisahau Kanani yako ni nzuri. Hebu kiri yale maziwa na asali ya Kanani yako, kiri maziwa na asali ya Kanani yako, hata kama bado haujafika, lakini kiri, kwa kuwa yeye aliyeahidi ni mwaminifu, yeye aliyekuahidi ni mwaminifu, anaishika ahadi yake, anaikuza ahadi yake kuliko jina lake lote, kuliko jina lake lote. Inabidi ukiri ahadi zake kwenye maisha yako. Mwambie Mungu akusaidie, ahadi zake zisiondoke kwenye kinywa chako, ahadi zake rapakozete rapapapapa rekere. Pray somebody, pray somebody. Kuna wengine wanavomba walikuwa na uchungu sana ndani yao, lakini Mungu anaondoa huo uchungu, anaondoa huo uchungu, anakuwekea maneno ya furaha, anakuwekea maneno ya furaha, anakuwekea. Kuna wengine walikuwa ni kama Habakuki, walikuwa ni kama Habakuki, walikuwa wanaenda mbele za Mungu, wanaenda kulalamika, wanaenda kulalamika, lakini sikia neno la Bwana. Mungu anakupa uwezo wa kuomba, Mungu anakupa uwezo wa kuomba kwa hicho kitabu cha Torati ambacho kiko kwenye kinywa chako. Rapakezete.
Rapokerere sata rapapapa. Kuna watu Mungu anawabadilishia namna ya kuomba. Kuna watu Roho Mtakatifu anawabadilishia uwezo wa kuomba, anawabadilishia maneno ya kuomba, kwa sababu unaanza kuumba ile deliverance yako, unaanza kuumba ile Kanani yako. Anakupa hiyo picha ya Kanani, na hiyo picha ya Kanani haitakiwi kuondoka kwenye kinywa chako, haitakiwi kuondoka kwenye kinywa chako. Rapakezeterea. Pray somebody, pray. Rapakereresata. Something is happening. Something is happening. Mungu anafanya kitu. Mungu anafanya kitu kwa ajili yako. Naona na wale waliokuwa na imani haba, Mungu anakuongezea hiyo imani binafsi kwa sababu ya hilo neno lililoko ndani yako. Hebu mwambie Mungu kwenye hayo maeneo ambayo unatamani imani yako kwake ikue, hayo maeneo ambayo unatamani imani yako kwake ikue. Inawezekana shetani amekutesa sana, shetani amekutesa sana, shetani amekutisha, shetani amekutisha sana, amekutisha kwa muda mrefu. Mwambie Mungu akupe neno ambalo litatengeneza imani yako, litatengeneza imani yako. Rapakezete rapapapapapa rekereresata. Mungu akupe uwezo wa kufahamu uweza wa jina la Yesu. Mungu akupe uwezo wa kufahamu uweza wa damu ya Yesu. Akupe uweza wa kufahamu uweza wa malaika zake, ili itengenezeke imani ndani yako, itengenezeke imani ndani yako. Rapakezete aretezekerera rapakezesete rapakezetea rapakesata. Namsikia Roho Mtakatifu anasema ndani yangu, kuna watu ni magehazi hapa, kuna watu ni magehazi hapa ambao wanaogopa sana vita ya shetani, wanaogopa sana hilo jeshi la adui. Muulize mtumishi wa Mungu Elisha, alimwambia Mungu, hebu mfungue Gehazi macho aone ya kwamba walio upande wetu ni wengi, walio upande wetu ni wengi, walio upande wako ni wengi sana, walio upande wako ni wengi sana. Unayo nguvu mtu wa Mungu, unayo nguvu mtu wa Mungu. Shetani hatakiwi kukutesa, shetani hatakiwi kukutesa. Mungu akufungue macho, akufungue macho. Ratezekerereha arepoketezeha lekerewosa karamania zekereresata. Naona hayo macho yanafunguka, hayo macho yanafunguka ambayo yalikuwa yanakufanya uone changamoto zako ni kubwa sana, lakini macho yakifunguka unauona ukubwa wa Mungu wako, unaona wema wa Mungu wako, unaona fadhili za Mungu wako. Macho yako yanafunguka sasa, macho yako yanafunguka sasa, kama ilivyokuwa kwa Gehazi. Na macho yako yakifunguka, imani inatengenezeka, imani binafsi inatengenezeka. Mungu ni Mungu wako, Mungu ni Mungu wako. Rapakezete rapate. Toa dakika mbili, toa dakika mbili. Hebu sukuma mtu wa Mungu. Rapakezetelereha rapapapapapa reketezetea. Ninaona kuna watu Mungu ataanza kujifunua kwao binafsi. Mungu ataanza kujifunua kwao binafsi. Mungu ataanza kusema na wewe kwa lugha ambayo utajua ni yeye. Ataanza kusema na wewe kwa lugha ambayo utajua ni yeye amesema. Atafungua macho yako ya ndani, utakuwa na uwezo wa kuona utendaji kazi wake. Atakufungua macho yake ya ndani, utakuwa na uwezo wa kuona anavyofanya kazi kwenye maisha yako. Rapakezetereboa rekerebosata rapakezetea rapakebotea rapapapa rekea zekerebosa karamana rekebosaka rapakebosekerea laprokotozetea. Baba, tunasema asante kwa kuwa Jumatano ya leo, e Bwana, umeenda kuanzisha historia mpya kwenye maisha yetu. Umeenda kuanzisha safari nzuri mpya, na tunaingia Kanani yetu, e Bwana. Tunasema asante Bwana kwa kuwa ulilituma neno lako na unaenda kulithibitisha kwenye maisha yetu. Unaenda kulithibitisha kwenye maisha yetu. Haijalishi tumeteseka kwa muda gani, lakini Bwana, jioni ya leo unatuingiza kwenye Kanani zetu. Jioni ya leo unatuingiza kwenye Kanani zetu. Unatuingiza kwenye nchi ya maziwa na asali kwa uweza wa jina la Yesu, kwa uweza wa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, iliyotukomboa, iliyotununua. Tunajua jioni ya leo tunaenda kuiona ikituingiza, ikituingiza e Bwana. Na neno moja ninaloliomba kwako e Bwana, ukajifunue kwa ajili ya kila mmoja e Bwana, wanaotusikiliza tukiwa hapa, wakiwa online e Bwana, ukawe ni Mungu wetu binafsi. Ukawe ni Mungu wetu binafsi e Bwana. Ukajifunue kwa lugha ambayo tutaweza kukusikia na kukuelewa.
Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Makofi zaidi kwa Yesu, makofi zaidi kwa Yesu, zaidi, zaidi, zaidi. Yes. Yes. Kuna wimbo mmoja natamani tumwambie Mungu, tumwambie Mungu utukufu na heshima. Natamani tumwambie Mungu wimbo anavyotuingiza Kanani zetu. Utukufu na heshima wote ni wa kwake. Yeye ndiye atendaye, yeye ndiye aliyetenda, na yeye ndiye atakayetenda. Tamani tumwambie kwa beti moja tu, utukufu na heshima vyote ni vyake.
Heshima
Yes.
vyote ni vyako wewe.
Yes.
Imba hapo ulipo. Wastahili, wastahili, uliacha enzi yako
Yes. Yes.
na mamlaka yako mbinguni, ukashuka chini, ukashuka kutuokoa.
Yes. Rapo sekere monde. Yes.
Wastahili,
Yes. Yes. Mwambie anastahili, anastahili, mwambie.
wastahili. Tumwambie uliacha, uliacha enzi yako ukashuka chini,
Yes. Rapote zekere mando lepate zeke. Yes.
ukashuka chini.
Rapokote zete. Yes.
Wastahili,
Yes. Mwambie anastahili tena, mwambie anastahili, mwambie anastahili.
uliacha, uliacha enzi yako na mamlaka, ukashuka chini.
Yes.
Wastahili,
Yes.
wastahili,
Yes. Rapakotezerede.
wastahili Bwana,
Rapaketezere mando. Rapake zeterede. Rapo sekere.
wewe ni mtakatifu Jehova,
Rapake.
wastahili.
Yes. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Amen. Wangapi wanaamini wanaenda kuingia Kanani zao? Mshangilie Bwana Yesu tena. Biblia inatuambia tusiwe wasikiaji tu bali tuwe watendaji wa neno. Amen. Wangapi tunaenda kuliweka hilo neno kwenye matendo? Amen. Baba, tunasema asante kwa Jumatano ya leo. Asante kwa ajili ya ile mbegu ambayo umeipanda ndani yetu kupitia Roho wako Mtakatifu. Ninakushukuru ee Bwana. Kwa kuwa Bwana tunajua kile ulichokipanda kitaenda kuzaa matunda kwenye maisha yetu ee Bwana, na tutaenda kuona uhalisia wa kile ulichotuahidi. Hata tunaporudi majumbani mwetu, Roho wako Mtakatifu atutangulie, amani tuliyoiacha tukaikute. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Tuseme neema. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani Bwana.